Mwanjala kwa taarifa hiyo. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ametoa rai ya kuanzishwa kituo maalum kwa vijana cha kujifunzia lugha ya Kiarabu kama ilivyokuwa kwa lugha nyingine, baada ya kubaini vijana wengi wadogo wamekuwa na mwamko wa uelewa mkubwa wa kuhifadhi Qurani hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Alhaji Mwinyi ametoa rai hiyo wakati wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoshirikisha vijana wadogo wenye umri wa miaka 7 hadi 14 kutoka Umoja wa Shule za Msingi za Kiislamu Tanzania TIPSO yaliyofanyika katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. Amesema vijana hao wameonyesha umahiri mkubwa katika kuhifadhi na kusoma Qur'an na kutoa rai ya kuanzishwa kituo hicho, ambapo taasisi ya Islamic Foundation imechangia milioni 10 huku Alhaji Mwinyi naye akichangia shilingi milioni 2 kwa uanzishaji wa kituo hicho.
Namna nilivyostaajabishwa na uwezo mkubwa ulioshuhudiwa hii leo kwa vijana wadogo wadogo wa miaka 5 na 6 na 7 mpaka 10 waliosoma Qur'ani hapa kwa kisomo kinachohitajika cha kitajwidi na ikafuatana na kuhifadhi katika umri mdogo kama ulionao.
Upungufu wa vifaa vya kusomeshea na kuhifadhishia Qur'ani, majuzuu na misahafu kwa baadhi ya shule. Upungufu wa fedha za kuendeshea warsha na semina mbalimbali. Kutokuwa na mwamko wa kushiriki katika michezo kwa baadhi ya shule na kushiriki Qur'ani kwa baadhi ya shule. Upungufu wa walimu wenye uwezo na uzoefu wa kufundisha na kuhifadhisha Qur'ani.
Wakati huo huo, balozi wa Irani hapa nchini Mehdi Aga Jafar amewataka wazazi wa Kiislamu nchini kuhakikisha watoto wao wanajifunza mafunzo ya dini ya Kiislamu kwa kuwa yanatoa mwongozo sahihi katika maisha ya uadilifu pamoja na kuzingatia sheria na haki. Ametoa rai hiyo wakati wa mashindano ya Qur'ani yaliyofanyika katika viwanja vya Temeke Mwembe Yanga yaliyoshuhudiwa na mashekh na wanazuoni wa Kiislamu.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. And thanks God that give us this blessing to participate in this such a holy programs about the Quran. Thank you very much.
Funzo ya Qur'ani, na alisema kwamba sisi watoto wetu tuwaleze toka wakiwa watoto vijana kabisa, nini iliyoandikwa katika Qur'ani na tufuate maadili na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kusoma peke yake, tuelewe nini anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tukifuata na tukifundisha na tukiwaelea watoto wetu, basi hapa na duniani kote hapatakuwa na vurugu aina yoyote.
Kushindana katika kuisoma Qur'ani ni kuwaambia watoto wengine kwamba kutengamaa kwa nyoyo za watoto na kutengamaa kwa nyoyo za binadamu ni kupitia mafunzo hayo yaliyo katika Qur'ani, Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na baadhi